Bwana, unayemwona mbele yako ndo mwenyewe sasa, Mashaka na bunduki mkononi, klabu ya Yanga 5, KMC wa vijana wa Kino 0. Bwana Mashaka, hongera kwa ushindi, hongera kwa kuanza ligi vizuri, hongera kwa kutetea nafasi yako ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu. Karibu.
Bwana, mimi naona mpaka sasa hivi kombe sasa hivi naona tayari nishaanza kulibakiza tena kwa mara nyingine. Maana unajua dalili ya mvua nakwambia ni mawingu. Yaani wingu kabisa ukiliona unajua kabisa wingu hili nianze kabisa jembe la kuandaa kuanza kulimba shambani. Kwa sababu unajua kabisa mvua ya mwaka huu hakika itakuwa itafana. Kwa hiyo mimi nimeanza kutetea ubingwa wangu. Kombe la ligi kuu la Tanzania bara kwa kasi ajabu na kimbunga cha kufa mtu. Mimi niliwaambia waliokuwa wanapiga kelele kwamba mnavyopiga kelele mna furaha, Yanga ichezi. Kwa sababu ukimwona Simbilisi siku zote yuko mtaani anapiga kelele anasema naongoza ligi. Angalia Yanga kacheza mechi ngapi? Unakuta Yanga hajacheza mechi hata mbili hata tatu. Hiyo ndio furaha ya wana watoto wa Mudi kwamba anapiga kelele pale Yanga ambapo hajacheza mechi hata moja. Na hizi sasa hizi salamu tushawapelekea kwamba waache kupiga kelele, mwenye ubingwa wake huyu hapo. Ile ngao ya jamii naweza nikasema tuliwagea kama soda tatu, lakini kwenye ligi hii ya klabu bingwa, maana ukibeba kombe hili ujue unaenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. Unavyobeba Azam Federation unakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Sasa je, tuulizane mimi na wewe ndugu zangu, kombe la lile la ngao la unaenda kushiriki michuano gani? Ile ngao ya jamii ukiibeba uko hapa kama mbio za mwenge tu. Na ndio maana ukiwauliza hiyo ngao ya jamii mnaenda kushiriki mechi ya kimataifa michuano gani kwanza, hawawezi kujibu chochote. Hilo
Mbona mmelalama sana kwamba golikipa katoka nje ya mstari kama alina maana yoyote, si mngekaa kimya au ndio ulikuwa mnatafuta sehemu ya kuangukia?
sisi hatujalalama kwamba sisi tulicholalamika kwamba Rose Muhando zilishamili mkoani Tanga, kubebwabwebwa kulisheheni mkoani Tanga, marefari wale na malezi hawakuwa fair hata chembe. Ukianza kwenye mechi ya nusu fainali Simbilisi dhidi ya Walimalizeti Singida Big Star, goli halali lakini imekataliwa, lakini yote hiyo walitaka ingie kwenye fainali ili mradi na huku nako aje abebwe. Bwana, goli halali kabisa la Singida, hata twende kwenye kideo sasa hivi goli halali. Ukija kwenye mechi ambayo tumecheza na sisi, unaona bana, kwenye ile fainali, chuma cha kwanza nimemkanda huku kibendera juu, chuma cha pili nikamkandia kule kibendera juu. Unataka nini wewe Simbilisi? Unataka nikukandeje wewe?
Lakini Mashaka, si sheria 17 na offside siku ipo au ijui?
Hivi ukiangalia magoli
Kila mpira unaingia golini ni goli.
yale yalikuwa offside jamani. Kwa hiyo tuseme sasa hivi hata kimvuli sasa hivi kimvuli kimezidi au? Kwa sababu mimi niliona pale kimezidi. Mimi niliona kimezidi kimvuli lakini sio mtu, lakini anasema offside. Haya, goli la huko offside anasema alizidi. Je, goli la kule nalo ilikuwa offside hivyo hivyo? Kwa zile ni mbeleko zilishamili kulibeba toto lile kwa sababu linawaokota wachezaji likitegemea msaada wa marefa, na ndio maana tumepaza sauti kwamba tunaomba mwenye kikosi cha bilioni 500 ambaye ni Yanga, angalia pira anaopiga, unaona kabisa la bilioni 500, na yule mwenye kikosi cha milioni 3 ndio yule pale anategemea msaada wa marefa. Ndio kipengele tunawaambia acheni kuzulula, sajilini. Wanazulula mara mizululia huko, mara mizululia huko, mara anagongwa huko mpaka anakimbia. Sasa matokeo yake ndio yale pale, wamemrudisha Kondeboy. Muulize kama alimaliza dakika 60 pale, dakika 50 nje. Chama alikuwa anamtegemea, dakika 50 nje. Huyo nani yule Onana, dakika sijui 40 na ngapi ile nje. Jamani, kwa unaona kabisa wachezaji wale hawakidhi mikiki mikiki ya Yanga, mikiki mikiki ya kina yao, mikiki mikiki ya kina Faridi Musa, hawakidhi, hawawezi kukimbizana na kina Pacome na ndo
Zuzwa.
Zuzu.
Leo umemuona hapa, niambie ulivyomuona. Inatosha kusema kwamba huyu ndio yule ambaye mlikuwa mnatuambia Zidane wa Bongo.
Kwani ndugu zangu unavyoongea maneno wewe mwenyewe umemwonaje? Mimi mpaka sasa hivi naitwa zong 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 au unaona kon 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 au Pacome Pacome Pacome. Unaona ni jinsi gani kwamba Yanga tangia ianze kuleta vijana haijawahi hata kukosea hata chembe. Ametoka hata kwa Profesa Nabi alisema Yanga bila Profesa Nabi biashara imeshaisha, lakini sisi tulisema tunatoa mwenye upaa, tunaleta mwenye upaa. Huyu sasa hivi haitwi Gamondi, anaitwa nani? Anaitwa Arsene Wenger. Una taarifa hiyo kama anaitwa Arsene Wenger?
Na AK yake hiyo.
Anaitwa Arsene Wenger. Ukija kwa Mbappe mwenye kuchomekea yule, unaona kabisa mchezaji, unaona ni Mbappe mtupu, unaona bana.
Maxi ni Mbappe yule. Unatenda dhambi Mashaka usiku.
Sasa ndugu zanguni, unajua ngoja.
Mbappe anakutokea usiku.
Mpaka una mchezaji anaitwa Zidane, unaangalia mechi ya kwanza kwanza kikosi hiki kimeshinda goli ngapi? Wala watoto wa Mudi mechi ngapi? Mechi mbili wameshinda ngapi? Magoli
6.
6. Kwa hiyo ina maana kwa mbili.
Kwa hiyo maana kila mechi moja wameshinda goli tatu tatu, siku mechi ya kwanza wameshinda 4, siku mechi ya pili wameshinda sijui 2. Lakini sasa unaona mimi mechi yangu moja tu chuma ngapi hizo? Chuma 5, wazungu wanaita 5. Sasa tunapelekea taarifa, tuliwaambia mnapiga kelele, mmekaa kwenye siti ya dereva mnaongoza ligi. Kumbukeni dereva mimi nipo kwenye mechi za kimataifa. Sasa nikirudi huku kutoka Djibouti huku nakuja na mngokoa mmoja baada ya mwingine. Sasa pale juu nikiwaangalia mimi, alikuwa Simbilisi yupo nafasi ya kwanza na vipointi zake 6 na vigoli vyake 6 vya kupepea. Azamu alikuwa na vipointi vyake 3 na vigoli vyake 4. Sasa nimemngokoa huyu Azamu, sasa tunalingana pointi na mzidi goli moja, na maana mimi na goli 5 ujue. Sasa huyu Simbilisi na yeye mwenyewe sasa mpaka sasa hivi hayupo kwenye siti ya dereva, bali ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Sasa siku ya Jumanne nakuja naligonga gonga lile JKT lile kirefu cha JKT, jeshi la kujenga matofali, nakuja naligonga gonga hapa, baada hapo naongoza ligi mimi.
Wanasema Hafidhi ndo Mayele mpya eh?
Kwani wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Wewe umeonaje?
Mimi namuona ni mdogo wake Mayele au kakake Mayele mtupu kabisa yule.
Wewe umeonaje?
Kwa sababu sasa hivi walisema kwamba no hii, sasa hivi hatuji na hii, sasa hivi tunakwenda mwendo wa mateka. Yaani kila shabiki wa Yanga sasa uwezo kukuta mikono kashusha hivi. Mwendo wa mateka, mikono juu. Mikono juu.
Kama Sanama Konyagi eh?
Bana, msimu huu ni mpaka msimu unakwenda kuisha. Kama mechi moja goli 5, na hapa nimemwonea huruma. Msimu huu nisipofikisha magoli 1000, bana nimekaa pale. Magoli 1000 yanawahusu kabisa. Kilichomponza KMC, domo la ubaku, ukwaku, umemponza ukwaku, mdomo mwingi. Yule msemaji wao yule alotimuliwa kazi yule alisema kwamba mechi ya kwanza nataka na Yanga, viongozi wake akamtimua kwamba wewe unataka balala Yanga, hivi unajua balala Yanga wewe?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.